Mtazamaji, karibu sana mtazamaji popote pale ulipo, na karibu katika kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo. Usafiri na Maendeleo ni kipindi ambacho kinaletwa kwenu na wenzetu wa SUMATRA. Sasa leo nimekuja alfajiri hii na lengo la kuja kwenye kituo hiki kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo, kwanza ni kufanya zoezi la ghafla la kushtukiza, zoezi ambalo linalenga kuonyesha ni kitu gani wenzetu wa SUMATRA wanakifanya katika kukagua mabasi yanayosafiri mikoani na nchi jirani. Sasa katika zoezi hili tumeamua kuja alfajiri hii, na kama unavyoona mwenyewe hali ilivyo, lengo ni kukuonyesha ni kitu gani SUMATRA wanafanya katika kuhakikisha wanadhibiti ajali za barabarani. Utakumbuka kipindi kilichopita tuliangalia changamoto ya ajali za barabarani na ukaweza kusikia mikakati na mbinu walizokuwa nazo. Sasa leo ni mwendelezo, kwanza kwa kuangalia magari yanakaguliwaje, lakini abiria anapata unafuu upi anapofika kwenye kituo hiki cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo. Sasa tutakwenda kuangalia haya, na nataka katika sehemu hii ya kwanza tunapoanza, hebu utazame na uone zoezi linakwendaje, wanafanya nini. Na mara baada ya kuona zoezi linakwendaje na wanafanya nini, utamsikiliza Bwana Johansen Kaatano ambaye yeye ni mkurugenzi wa barabara kutoka SUMATRA. Na mara baada ya hapo nitarejea kukueleza zoezi likoje na tunakwendaje. Hii ni alfajiri na sisi tumeamua kuamka na kuja hapa kuhakikisha tunakuonyesha ni kitu gani ambacho kinafanyika kwenye kituo hiki cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo. Mimi naitwa Jerry Muro. Karibu sasa tuanze sote.
Leo SUMATRA tumetoka hapa Ubungo kama sehemu ya zoezi la kawaida kufanya ukaguzi kwenye mabasi ya mikoani. Ukaguzi ni wa mara kwa mara na tunafika mara kwa mara kwa ajili ya kukagua jinsi abiria wanavyojazwa kwenye mabasi, namna ya uandishi wa tiketi, uwepo wa mikanda kwenye mabasi. Na hii swala la mikanda ndio kidogo ndio kimsingi tunatilia mkazo mkubwa zaidi. Na kuanzia sasa hivi utaratibu ambao tunaonyesha sasa hivi kuhusu mikanda, tunapobaini kwamba mkanda haupo kwenye kiti au mkanda ni mbovu kwenye kiti, tunachofanya ni kushusha abiria ambao wamekaa kwenye viti hivyo. Kama abiria hajakaa, tunachofanya ni kwamba tiketi inakuwa, hicho kiti kinakuwa hakiwezi kuuzwa kwa abiria yote yule. Na kama ameshakaa abiria, tunamuomba abiria ashuke apande basi jingine, hicho kiti kiende wazi. Katika hili naomba abiria watuelewe, hasa ambao tunafikia hatua za kuwashusha. Lengo kubwa hapa ni kuangalia usalama wao kwanza. Hatutaki kuleta usumbufu kwa abiria. Tunachoangalia zaidi ni usalama wake mwenyewe abiria ambaye anakaa kwenye kile kiti. Ni heri uchelewe kufika au ni heri ushindwe kusafiri kwa siku hiyo, lakini uendelee kubaki salama. Kwa hiyo naomba kimsingi abiria watuelewe. Lakini lingine ni kuhusu ukaguzi wa tiketi. Tiketi tumebaini kwamba haziandikwi taarifa za kutosha za abiria. Wengine haziandikwi majina ya abiria, hawaandiki namba za magari, na wakati mwingine waandiki hata nauli ambayo imelipwa. Mfano hii swala kuwa na kutokuwa na namba kwenye ya gari kwenye ticket ni tatizo kubwa inapotokea la kama ajali labda njiani huko. Inakuwa ni vigumu abiria kuweza kupata haki zake kwa upande wa fidia kwa njia ya bima, kwa sababu kama tiketi yako haionyeshi ulipanda gari gani, Ni vigumu kwa kampuni ya bima kutambua kama wewe ni ulikuwa ni ndani ya gari husika. Kwa hiyo pia naomba abiria pia nao tusaidie katika hili, kwa maana ya kuhakikisha kwamba madereva au makondakta wanaandika hizo taarifa baada ya kubaini kwamba taarifa hazipo kwenye hizo tiketi zao. Na kama wanakuwa ni wakaidi, basi wasaidie kutoa taarifa kwa SUMATRA au jeshi la polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa. Na njia rahisi ya kutuma taarifa kwa polisi au SUMATRA ni kwa kupiga simu tu. Iko namba ya simu ya bure ya SUMATRA ambayo ni 0800 11 00 19. Narudia 0800 11 00 19. Lakini pia iko namba ya polisi ambayo nayo inapatikana muda wote, japo hii ni ya kulipia, ni 0682 88 77 22. Kwa hiyo kikubwa hapa nachoomba ni ushirikiano kutoka kwa abiria ambao ndo wanakuwa kwenye basi muda wote. Wao ndio wawe jicho la serikali, wao ndio jicho la mamlaka, wao ndio jicho la jeshi la polisi, kuhakikisha kwamba huko wanakopita kote zile sheria na taratibu za usafirishaji zinazingatiwa. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu wa abiria, shirikiane kwa pamoja ili kupambana na ama ya barabarani, hususan ili janga la ajali za barabarani ambalo linasababishwa na uzembe wa madereva na mwendo kasi na mambo mengine mengi ambayo yanatokea huko barabarani. Asanteni sana. Nimesema kuna mikanda ambayo ni mibovu. Utaratibu wetu ni kwamba kama kiti hakina mkanda au mkanda ni mbovu, asikae abiria. Kwa hiyo kama kuna abiria ambayo mkanda wake haufungi, naomba tu arudishe nauli yake apande basi nyingine. Mabasi yako mengi sana sasa hivi ya kwenda Morogoro. Alafu basi tutachukua hatua dhidi ya mmiliki wa hii kampuni. Kwa hiyo kila abiria akague mkanda wake, ili kama ni mbovu ashuke apande basi nyingine. Sawa abiria? Tumeelewana?
Ndio.
Haya. Kwa hiyo kila mtu ajikague, kama yuko salama aendelee kukaa, si salama ashuke.
Ni wewe kama dereva unafikiri mkakati unakugusa katika vipengele gani?
Ule mkakati unanigusa katika kipengele cha kuwa kuacha kuendesha gari mwendo usio salama, mwendo kasi, kuovertake ovyo, kuovertake kwenye kona, na vile vile kuna swala lingine ambalo linajitokeza, changamoto tunazozipata, abiria wanataka kuwahi.
Mwendo kasi. Ehe. Mhm.
Sasa wewe ukienda mwendo ule ambao unatakiwa kisheria, kwa mfano tunaambia tuende spidi 80 kwa saa au kwenye 50 uende 50, kwenye 30 30, utakuta sasa abiria anakuwepo na maneno machafu, anakuambia wewe unatuchelewesha sijui nini, anakuletea kero zile.
Mm. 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 Sahihi kabisa. Mhm. Mhm.
Sasa tayari mtu akishakutukana na wewe unaendesha gari tayari pale una mambo yanakuwepo mengine.
Mm.
Sasa wewe ndio
Sasa nisikilize. Kwa mujibu wa mkakati huu, mkakati upo kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura 168, sawa, iliyorejewa mwaka 2002, inakukataza wewe dereva kwenda mwendo kasi chini ya kifungu cha 51, na ukienda mwendo kasi tunakushtaki kwa mujibu wa sheria.
ndio ndio kama ndio ndio ndio, ni kweli kabisa, ndio ndio,
Inakukataza wewe kutumia kilevi. Unatumia kilevi?
hapana, mimi na swali
Huruhusiwi kabisa kuendesha gari la abiria ukiwa umetumia kilevi cha aina yoyote.
ni kweli kabisa, ni kweli kabisa,
Tuko pamoja? Kifungu cha 45 kifungu kidogo cha 4 tunakushtaki kwa kosa hilo. Na tukikubaini kwamba ni dereva mlevi, ni dereva usiyetii sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, kwa maana unaendesha kwa uzembe, unaendesha mwendo wa hatari, unaendesha kwa ujahili, tunakushtaki kwa sheria ya usalama barabarani chini ya kifungu cha 40, 41 na 42.
ndio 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 ndio, nimekuelewa, tuko pamoja kamanda,
Tuko pamoja? Endapo utaona kuna abiria na kushawishi wewe kuendesha gari kwa mwendo kasi, mripoti kwa askari wa usalama barabarani.
ndio
Tunasema hivi, abiria walioko ndani ya gari hamruhusiwi kushabikia mwendo kasi.
ndio.
Tuko pamoja? Mwendo kasi ni hatari kwa maisha yetu. Kwa hiyo abiria yoyote atakayemwambia dereva aende mwendo kasi, sisi askari tunao mamlaka kwa mujibu wa sheria kukushtaki wewe abiria unayeshawishi dereva kuendesha mwendo.
Mtazamaji, umeona zoezi linavyokwenda na umeona ni kitu gani SUMATRA wanakifanya hapa kwenye kituo hiki cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo. Wanaangalia tiketi, wanaangalia ratiba, lakini pia wanaangalia mikanda kwenye mabasi na wanazungumza na madereva katika kujua nini kinaendelea. Sasa tumeangalia SUMATRA, lakini pia katika zoezi hili SUMATRA wako na jeshi la polisi.
Sasa kipekee ninachotaka kufanya sasa hivi ni wewe umsikie naibu kamishna wa jeshi la polisi Bwana Mohamed Mpinga, ambaye yeye anahusika katika kusimamia kikosi cha usalama barabarani, na nilikutana naye na kutaka kujua nini jeshi la polisi linafanya hapa kituo kikuu cha mabasi yaendayo kasi cha Ubungo. Polisi wanafanya nini? Hebu tumsikie Bwana Mpinga akiwa anatueleza majukumu ya jeshi la polisi katika kituo hiki cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo.
Askari ambao wako pale Ubungo Terminal, tunapozungumzia kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani, askari wao wana majukumu kadhaa, lakini moja kubwa ni kuhakikisha mabasi yanayotoka pale yanakuwa salama kwa maana ya ukaguzi. Lakini mengine ambayo askari hufanya ni pamoja na kukagua ratiba, lakini vile vile kuangalia manifest zimejazwa vizuri, kujaza logbook ambazo madereva au makampuni yanapeleka pale kwa kuonyesha muda ambao madereva wanaondoka, lakini pamoja na majina ya wale madereva ambao wataondoka katika kampuni zile zilizotoka. Lakini jingine ambapo askari hufanya vile vile ni kuhakikisha kwamba mtiririko wa mabasi yanayotoka pale Ubungo unakuwa sawasawa, hakutakuwa na msongamano wakati wa kutoka. Na ndio maana utakuta pale Ubungo wamegawa mabasi yale katika zone. Kwa hiyo akisema zone A ndio itatoka, zone B inaweza kuwa ya tatu kule ikaacha mabasi mengine yakatoka. Kwa hiyo kuna utaratibu wa utoaji wa mabasi pale Ubungo. Lakini jingine ambalo askari hufanya ni pamoja na kupokea malalamiko ya wananchi na kuyafanyia kazi. Yako mabasi ambayo yanatapeli abiria ambao wanakwenda mikoa mbalimbali wakitoa taarifa. Wako abiria ambao wanagonganishwa hata ticket pale, ticket siti moja, abiria wawili, lakini kuna wakati mwingine mabasi yanakuwa hayapo yale ambayo yamekatiwa ticket. Kwa hiyo mambo yote hushughulikia sambamba na wenzetu afisa wa SUMATRA anakuweko pale katika kuhakikisha kwamba kanuni za SUMATRA zinafuatwa kwa wasafirishaji ambao wanaondoka pale Ubungo. Lakini labda nikizungumzia swala la kuhakikisha magari haya yanakuwa salama yanapoondoka, na siku zote tumekuwa tukisema ni bora uchelewe kufika lakini ufike salama. Hiki ndio kitu cha msingi sana, na kinachofanyika pale Ubungo, askari wetu na hasa wakaguzi wa magari ambao wako pale huingia kwenye basi kufanya ukaguzi mbalimbali, lakini ukaguzi ambao hufanyika kimsingi ni kuhakikisha gari inakuwa salama, kwa maana huingia chini ya lile basi na kuhakikisha kwamba kule chini liko sawasawa, kwa maana mifumo ya usukani iko sawasawa, mifumo ya suspension, kwa maana zile spring zimekaa, center bolt zikoje, henga zikoje, mfumo wa maji ukoje, wa steering ukoje. Kwa hiyo mara nyingi kuna wanao vigari maalum ambapo zamani tulikuwa hatuna, walikuwa wanaweka mikeka wanalala chini, lakini sasa hivi tumeweza kupata vitaili ambavyo vina kitanda. Kwa hiyo anakiweka chini ya gari, anavaa gloves na kuweza kukagua maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kama katika ukaguzi ule ikaonekana kwamba gari aliko katika kiwango kizuri cha kuweza kusafiri, basi huweza kulizuia lisiweze kuendelea na safari. Na hata ufikia wakati mwingine utaona pale wana futi au kipima urefu ambacho wanakiweka, na hiki lengo lake ni kuhakikisha kwamba je, huyu dereva anapokata kona kwenda kushoto au kulia, je, inakata katika kiwango kinachotakiwa? Kwa sababu yako baadhi ya mabasi mengine ambapo akikata kulia inakata sana, akikata kushoto inakata kidogo. Matokeo yake ni kwamba inawezekana dereva akafika kwenye kona akajisahau, kwa hiyo anaona amemaliza kukata, kumbe hajamaliza, matokeo yake anapitiza kwenye kona. Kwa hiyo hii inasaidia katika kupunguza matukio ambayo yatatokana na ubovu wa gari. Lakini kingine vile vile huwa tunakagua hata kiwango cha tairi, kama ni kipara limekwisha sana, kwa hiyo humwelekeza mmiliki yule kuzunguka na kuweza kufanya mabadiliko au kubadilisha tairi na kuweka tairi ambalo lina kiwango. Na hawa askari wanapoingia ndani ya basi Vile vile kuhakikisha kwamba je, ile mikanda ambapo abiria anataka kufunga ipo, na kama ipo, ipo kwa kiwango gani, na huelekeza makondakta pamoja wakati mwingine kuingia kuhakikisha kwamba abiria ambapo wanaondoka pale Ubungo Terminal wamefunga mikanda. Kama nilivyosema, mikanda ni eneo ambalo linasaidia sana inapotokea ajali. Kwa hiyo kuhamasisha abiria kuweza kufunga mikanda ya usalama wanapotumia vyombo hivi vya moto.
Mtazamaji, Waswahili walisema wakati ni ukuta na ukishindana nao utajuta. Pana shaka mpaka kufikia hapa utakuwa umeweza kuona ni kitu gani ambacho kwa siku ya leo tumekuandalia. Na kwa kukumbusha tu, tulikuwa kwenye kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo, na tulikuwa hapa tangu alfajiri majira ya saa 10 za usiku. Tukaamka, tukazunguka, tukakuonyesha jinsi wenzetu wa SUMATRA wanavyokagua magari, wanavyokagua tiketi na wanavyoangalia ni kitu gani ambacho kinapaswa kufanyika ili abiria anapokuja Ubungo na kupanda basi awe na uhakika wa kusafiri salama. Na sisi kwetu, abiria anaposafiri salama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, hapa ndiko maendeleo yanakopatikana, kwa sababu abiria anawezeshwa kutoka eneo moja na kwenda eneo lingine akiwa amesafiri kwa usalama kabisa. Na hilo ndio lilikuwa jukumu letu kwa siku ya leo, kukuonyesha ni kitu gani kinachofanyika kwenye stendi hii ya mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani ya Ubungo. Na pana shaka kwa zoezi hili ambalo Bwana Johansen Katano amelifanya yeye akiwa ni mkurugenzi wa barabara kutoka SUMATRA kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi na baadhi ya maofisa wa chama cha kutetea abiria, utakuwa umeona na utakuwa umepata elimu ya kutosha kabisa nini abiria anapaswa kukifanya na kukizingatia ili aweze kusafiri salama. Sisi bado tunaendelea kupokea maoni yako kupitia nambari za simu ambazo utaziona kwenye skrini yako au kwenye runinga yako. Lengo ni kukushirikisha na wewe uwe sehemu ya kipindi hiki. Mpaka juma lijalo, muda na wakati kama huu. Mimi naitwa Jerry Muro. Kwa niaba ya wote walioshiriki kutayarisha kipindi hiki pamoja na msimamizi mkuu wa vipindi hiki Bwana David Mzirai, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea, na kumbuka SUMATRA iko kwa ajili ya kuboresha maendeleo yako na kuhakikisha unayapata maendeleo katika sekta hii ya usafirishaji na uchukuzi. Asanteni, kwa herini.